Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Wajumbe wa kamati ya utendaji ya TFF wakiongozwa na kaka yangu Sudi, mtendaji mkuu ambaye ni katibu mkuu wa TFF ndugu Kidao, Bwana Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi wa Sandaland Fashion Wear au Sandaland the only one, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini nibaki katika baraza lake, lakini muhimu zaidi kuniamini kuongoza sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Ninyi mnafahamu mimi nimekuwa mdau wa sekta ya michezo kwa muda mrefu katika nafasi mbalimbali, lakini sasa ninahudumia sekta hii ya michezo nikiwa kama waziri, na kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipeleka nyumbani. Nimezunguka wizara nyingi, hii ni wizara yangu ya 4 sasa, lakini sasa nimefika nyumbani. Nimefika nyumbani, nakutana na wadau mbalimbali na marafiki zangu ambao tulikuwa wote siku nyingi. Tuendelee kusukuma sekta ya michezo. Ninachokiomba kwenu wadau ni ushirikiano. Ushirikiano ili swala la michezo liweze kuwa la mafanikio zaidi. Mtu mmoja, waziri peke yake, TFF peke yake hawawezi kusukuma gurudumu hili. Tunataka tushirikiane wote kwa pamoja. Naamini kwa imani hii ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia mimi na nyinyi wote kwa pamoja, tutafanikisha jambo hili. Lakini pili, nishukuru sana uongozi wa TFF chini ya Rais ndugu yangu Wallace Karia. Nawashukuru kwa kuweza kunialika na mimi kushiriki nanyi katika hafla hii ya jioni, ambapo katika mara ya kwanza katika historia ya mpira nchi hii TFF ina saini mkataba na mtengenezaji jezi kwa ajili ya timu zote za taifa. Tunaweza tukachukua jambo hili kama dogo sana, lakini halijawahi kufanyika, ndio linafanyika kwa mara ya kwanza, na wanayefanya ni uongozi wa TFF chini ya Jemedari Wallace Karia. Nalisisitiza hili kwa sababu sisi wa Tanzania ni wazuri sana wa kuongea, ni wazuri sana wa kukosoa, lakini tunakuwa wachoyo kusifia pale kwenye maendeleo au jambo zuri linapofanyika. Kwenye hili historia imeandikwa kwa mara ya kwanza, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linaingia ubia, linasaini mkataba ili timu zote za taifa ziweze kupata jezi rasmi ambayo inatengenezwa na kampuni yenye heshima kubwa sana hapa Tanzania. Lakini sio tu kusaini, kwa mara ya kwanza shirikisho la soka Tanzania litalipwa fedha kwa ajili ya jezi. Tumezoea huko nje timu kubwa zikifanya hivyo, lakini hata hizo timu kubwa za nje zinaingia mikataba na makampuni ya nje. Lakini sasa TFF imeingia mkataba na kampuni ya ndani. Hili ni jambo la kujivunia sana.
Ukihesabu timu za taifa barani Afrika ambazo zina mikataba na watengeneza jezi kutoka ndani ya nchi yao ni chache sana, haziwezi kuvuka idadi ya vidole katika mkono wangu. Kwenye hili tunashukuru sana TFF, tunawapongeza sana TFF kwa maendeleo haya. Lakini kwa ndugu zangu wa Sandaland Fashion Wear, huu ni mwanzo. Mmeweza kushinda zabuni hii kwa ushindani mkubwa. Rai yangu sasa, mtoke nje ya mipaka ya nchi yetu. Tutafurahi sisi Watanzania, tutafurahi kuwaona mkisaini mikataba kama hii na timu nyingine za taifa barani Afrika. Na pale mtakapohitaji msaada wa serikali, msisite kuja ili tuwasaidie kufungua milango ili Sandaland Fashion Wear iwe brandi kubwa Afrika na duniani kote. Lakini niseme hapa, katika historia ya kandanda hapa Tanzania, mara ya tatu ni mwaka 2023 wakati rais ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hapa kuna rekodi zimeandikwa. Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameandika rekodi. Yeye ni kiongozi wa juu wa kwanza kupeleka timu ya taifa AFCON akiwa makamu wa rais na akiwa rais. Tumpigie makofi. Haya mambo yanatokea kwa viongozi ambao ni chaguo la Mungu, hayaji hivi hivi. Na tunamuona kwa namna ambavyo anasukuma michezo. Serikali imefanya mabadiliko ya sheria ya sports betting ambapo 5% ya mapato yote yanakwenda kusaidia timu za taifa. Hiyo imetokea kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa mnaona dhamira ya serikali. Kuna wengine tunakaa tu standby kukosoa mambo yakienda vibaya, lakini haya mazuri basi waandishi wa habari tuwe tunayasema. Kama bunge hili limebadilisha sheria, unajua unaposema 5% ya fedha iende kwenye jambo fulani, hiyo wataalamu wa fedha wanasema ni ring fencing. Yaani una ring fence ile fedha isifanye jambo lolote ikafanye jambo mahususi. Na ndio maana tunaona sasa tuna timu nyingi za taifa katika ngazi tofauti, na sio soka tu, hata michezo mingine zinakwenda vizuri na serikali inaweza kuzisaidia kwa sababu ya maamuzi yale ya kikanuni na ya kisheria yenye lengo la kuendeleza michezo hapa Tanzania. Kwa hilo ni jambo zuri, ni jambo la kujivunia. Lakini wapongeze TFF chini ya uongozi wa Wallace Karia na makamu wa rais Athumani Nyamlani pamoja na makamu wa pili ndugu yangu Mguto. Katika uongozi wake Karia ameandika rekodi, ni rais wa kwanza wa TFF na wakati ule nyuma FAT kupeleka timu AFCON mara mbili katika uongozi wake. Wachambuzi wetu wa michezo hasa wa soka, hilo tuliongee kwa sauti kubwa, kwa sababu ni mafanikio. Tusidhani kwamba ni mafanikio madogo. Afrika kuna nchi 54 ambazo ni wanachama wa CAF. Katika hizo 54 ni 24 tu zitafuzu. Yaani kuna nchi 30 zitakosa kufuzu. Yaani nyingi zaidi zitakosa kuliko zile ambazo zitapata. Katika zile chache ambazo zimefuzu, Na sisi Tanzania tupo. Hongereni sana TFF. Na kwenye hili jambo la kufuzu nimesoma soma kwenye mitandao, kuna baadhi ya wachambuzi wanasema serikali haijashiriki chochote, imedandia tu mafanikio ya Stars. Naomba niwaambie, serikali iko katikati ya mafanikio ya Stars. Serikali inashiriki kwa hali na mali kwenye mafanikio ya Stars. Kianzia na mwalimu mwenyewe, kocha wa ile timu analipwa mshahara na serikali. Sasa kuna mafanikio bila kocha? Sasa kama mafanikio yanaambana na kocha, na kocha huyu analipwa mshahara na serikali, piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Niwaahidi kama waziri mwenye dhamana ya sekta ya michezo, tuendelea kushirikiana na TFF pamoja na wadau wote wa michezo hapa Tanzania kuhakikisha tunaikuza michezo na tunafanya kwa level ya juu zaidi. Tunataka ili swala la kufuzu kwenda AFCON tulizoezoee liwe la kawaida, ili litupe hamasa sasa kufuzu kwenda kombe la dunia. Na mimi naamini kwa falsafa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anasema kazi iendelee, inshallah katika uongozi wake tutafuzu kwenda kombe la dunia. Lakini wapongeze bodi ya ligi. Ligi yetu NBC Premier League ni ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Yaani katika nchi 54 sisi ni watano kwa maana ya ubora wa ligi. Hilo jambo alishuki tu kama vile mana imetoka mbinguni, linatengenezwa. Safari ya kuunda bodi ya ligi, na mimi nilikuwepo, nilihusika sana. Support ambayo TFF imetoa kwenye bodi ya ligi, na mimi nafahamu ni kubwa sana. Matokeo yake ligi yetu sasa inavutia wachezaji bora sana kutoka Afrika, na faida yake tunaiona. Wachezaji wa Yanga maana yake wamekuwa bora kwa sababu wameweza kuwazuia washambuliaji bora zaidi ambao wanacheza katika ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Faida yake juzi wameweza kuwazuia Algeria wasifunge, na sisi tumefuzu. Kwa hiyo mimi niwaambie TFF, ili swala la wachezaji wa kigeni tuache waje ili washindane na wetu, ili wakwetu hawa kama walivyofanya kina Mwamnyeto, kina Bacca, akina Job, sio kwamba Yanga wameshindwa kusajili mabeki bora, wale ni bora zaidi kuliko kutoka nje, na faida ndo tumeiona. Kwa hiyo niwashukuru sana TFF, sisi tuendelea kuwaunga mkono kwenye maamuzi ambayo mnayatoa. Lakini niwashukuru sana Fair Competition Commission chini ya uongozi wa kaka yangu Erio. Sio tu kwa kuja hapa leo, lakini kazi nzuri zisigushiwe na watu na tukaharibu ushindani wa haki. Uwepo wenu leo katika hafla hii ni dhamira tosha kwamba mmejipanga kuweza kuwasaidia timu yetu ya taifa na vilabu vyetu vyote ili wapate jasho lao katika bidhaa ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Nafahamu watu wote waliokuja hapa wamekuja kushuhudia jambo moja kubwa muhimu: utiaji wa saini kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na kampuni ya Sandaland Fashion Wear.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.